Mtazamaji, taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya naibu wa rais Rigathi Gachagua utaipata kwenye muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, marais 17 kutoka Afrika walihudhuria hafla ya kutawazwa kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Viongozi hao wakiwapongeza Wakenya kwa uchaguzi wa amani na kushughulikia kwa shughuli ya mpito ambayo ilipigiwa mfano. Rais wa Uganda Kaguta Yoweri Museveni akibainisha wazi kuwa ni shabiki sugu wa kipindi cha Kivumbi 2022 hapa KTN News. Mwanahabari Emmanuel To na taarifa kamili.
Ni hafla iliyowaleta pamoja takriban marais 17 wa bara Afrika wakifika kushuhudia kuapishwa kwa Rais William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua. Idadi hii ikiwa ya juu zaidi kihistoria ikilinganishwa na marais walioondoka. Kati yao marais watatu walipata fursa ya kuhutubia Wakenya, wakianza kwa kumiminia sifa kedekede Rais William Samoei Arap Ruto.
Hongera kwa Mheshimiwa William Ruto kushinda uchaguzi. Namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera.
Wakenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda.
Viongozi hao pia wakiwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi.
Mumeshinda shetani ya vita. Hongereni.